Naam, tuelekee huko Homa Bay. Vita vya ndani baina ya gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga na naibu wake Oyugi Magwanga vinaonekana kuchacha, gavana huyo akionekana kumrushia vijembe naibu wake kupitia matamshi yake kwenye hafla moja ya mazishi kwenye kaunti hiyo, akitaka sasa wanaompinga kisiasa na kupinga utawala wake kaunti hiyo kujiuzulu. Matamshi ya Wanga akionekana kulenga hatua ya naibu wake kupigia debe mgombea tofauti katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa ubunge wa Kasipul katika kile ambacho kinadaiwa ilikuwa njama kumtema nje kama gavana wa kaunti hiyo. Hii hapa taarifa na Gloria Milimu.
We are not con men.
Nyuzi joto za kisiasa zinaendelea kupanda katika kaunti ya Homa Bay, huku uhusiano mgumu baina ya gavana Gladys Wanga na naibu wake Oyugi Magwanga ukiendelea kudhihirika licha ya uchaguzi mdogo kaunti hiyo kuthibitisha ushawishi wa chama cha ODM eneo hilo kwenye uchaguzi wa Alhamisi. Gavana Wanga, ambaye naibu wake alimpigia debe mgombea Philip Aroko kwenye uchaguzi huo, amemrushia vijembe kwa kudai kumpigia debe mgombea tofauti ilitumika kama njama ya kutaka kumng'atua madarakani. Ila sasa gavana huyo ametoa kucha zake na kuweka hisia zake hadharani, akiamuru asiyeridhishwa na uongozi wake sharti ajiuzulu kutoka serikali hiyo.
The impeachment of my Deputy Governor Magwanga in Homa Bay, not a priority just because he has got differing political opinions with Governor Wanga. And that if it's a question of his impeachment, it will have to be in line with the laid down grounds by law.
Wachanganuzi wa kisiasa wanasema kwamba uchaguzi mdogo wa Novemba 27 haukuwa tu mtihani kwa chama cha ODM kubaini umaarufu wake katika eneo hilo, bali pia iliweka kwenye ratili ushawishi wa gavana huyo, ikizingatiwa kwamba uongozi wake umepingwa wazi na naibu wake.
If it's a question of punishing him, it's incumbent upon ODM to punish him for going against the party line. But given the fact that they are not working in harmony with Governor Gladys Wanga, if at all Deputy Governor Magwanga absconds duty, fails to deliver and violates the law, here the Constitution and the County Government Act, then the County Assembly will move swiftly to impeach him because already the political ground and temperature are working against him.
Na huku mahusiano baina ya gavana Wanga na naibu wake Magwanga yakiendelea kuwa chungu na joto la kisiasa kaunti hiyo kuonekana kuchukua mkondo wa kaunti jirani ya Siaya ambayo mwaka jana ilishuhudia mvutano baina ya gavana James Orengo na naibu wake William Oduol. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo serikali ya Homa Bay itatatua mvutano huo kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 au hali hiyo itaathiri jinsi wakazi wa kaunti hiyo watapiga kura ifikapo wakati huo.
Kama.
Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Homa Bay ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Alamsiki.